Mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar pale Kaitaba umetamatika, wekundu wa Msimbazi wakiibuka na ushindi mnono wa bao 5-2 wakisomesha mnara wa 5G. Mchambuzi wa soka Tanzania GEORGE AMBANGILE anatupitisha kwenye dakika 90 akichambua nini ambacho alikiona, madhaifu ya Kagera Sugar yalikuwa ni wapi, ubora wa Simba Sports Club, performance aliyoonyesha Elie Mpanzu kwa dakika 57 alizocheza, ni kipi ambacho Fadlu Davids amefanya kwa ubora zaidi. Twende moja kwa moja kumsikiliza GEORGE AMBANGILE, anasema kwamba Simba Sports Club kufanya build up kuanzia nyuma na shape ya 4+4+3, kipa na central back mbele yao viungo wawili Fernandez na Fabrice Luamba Ngoma, pembeni Zimbwe na Kapombe. Lengo ni kuwavuta Kagera na kupata space katikati ya mstari wao wa ulinzi na kiungo. Waliwafuata kweli kutengeneza diff kubwa katikati ya mistari hiyo. Simba Sports Club kwenye nusu ya wapinzani hupenda kutawala zones kwa kuwatawanya wachezaji kwenye shape ya 2-2-5-1. Zimbwe na Kapombe kwenye mapana ya uwanja kwenye flanks, Mpanzu au Mutale, Awesu au Chasambi na Hua nyuma ya viungo wawili kwenye channels moja nyuma ya viungo wa Kagera Sugar. Ngoma na Fernandez mbele yao walikuwepo Abdulrazak na Chamu, mbele kuna Mukwala. Mtawanyiko huu ulitengeneza zaidi muungano wa pembeni ya uwanja. Walijua Kagera Sugar kimuundo wanaweza kuzuia njia zaidi na njia za kati. Muunganiko wa pembeni ya uwanja wa Simba Sports Club ziliunganishwa na Ngoma pamoja na Kagoma, Fernandez na Mzamiru Yassin waliunganisha waliopo kwenye flanks, half space na zone ya 14. Kagera Sugar walishindwa kuzuia hizi sideways combination ambazo Simba walikuwa bora. Walizidiwa idadi mara nyingi ya 3 against 2 pembeni. Wingers wao Mwijage na Ruasa hawakuwa haraka kurejea. Jambo la pili, pia hawakuwa pamoja sana ili kuadapt ubora wa Simba. Space kati ya mtu na mtu, mstari na mstari, compactness haikuwa sana. Kwenye dakika 20 za mwisho Simba walipunguza pressure kwenye mpira, wakawapa muda na nafasi Kagera Sugar. Kwenye wakati huu walijaribu kuzuia vizuri na kupora mipira iliyozaa magoli, positive transition ambazo alizidrive Chasambi na Mukwala kuzifunga. Note, ishara imeonekana kwamba Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji bora sana na Simba Sports Club wanataka kuona akifanya zaidi na zaidi, na kama ataendelea kuonesha performance nzuri zaidi anaweza akawa mchezaji ambaye ataimbwa zaidi akiwa na Simba Sports Club. Chalamanda akiwa na mpira miguuni yupo very comfortable. Kamala alitaka clean sheet lakini wenzake walitoa mguu kwenye space, kwa maana wakarelax sana. Shot on target takriban 11 kwa Simba, ndio maana wanafunga sana magoli mengi. Shot on target 11, wamefunga magoli 5. Hat-trick assist ya Chasambi, good game, well done. Hija kwenye kiungo, I see you brother. Na ushindani wa Mukwala na Ateba wote wameweka kambani mechi mbili tofauti za Simba Sports Club. Hakika tujui nani atakwenda kuwa top scorer kwenye kikosi cha Simba Sports Club mpaka mwisho wa msimu, lakini mwisho wa siku namba zitakuja kuamua. Hadi hivi sasa anayeongoza top scorer wa Simba ni Jean Charles Ahoua Jini, kiungo ambaye mpaka sasa amesha score zaidi ya goli 6 akiwa ametengeneza assist 4 akiwa na amehusika kwenye goli 10 za NBC Premier League. Na Elie Mpanzu Kibisawala, mwana mkombozi wa Simba Sports Club ambaye jina lake huenda likaimbwa sana msimu huu uliobaki nusu karibia, amekaribia, ameingia dirisha dogo, lakini anaonesha kuwa ni mchezaji ambaye atakuwa ni impact kubwa sana kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Yupo very energetic, very sharp, ana maamuzi haraka sana, yuko very skillful, kwa maana ni mtaalam kweli, fundi, yani vitu vimo mguuni. Kwa hiyo Simba Sports Club watarajia makubwa sana kutoka kwa Elie Mpanzu.